Karibuni katika mwendelezo wetu wa vipindi vya unajimu wa nyota, na mada yetu ya leo basi nazungumzia nyota ya asili ya maji inapokutana na nyota ya asili ya moto. Nyota hizi zinapokuwa pamoja kwenye mahusiano au ndoa yao, watu hawa wanakuwa wana uhusiano wa mashaka, kwani hakuna anayemwamini mwenzi wake, na nyota ya moto inakuwa na nguvu. Hata kama ni mwanamke utakuta hakubali kuwa chini ya mwenzake, au anapokuwa amekosea anakuwa hawezi kuwa mrahisi wa kuweza kuomba msamaha, na vile vile hawezi kukubali kuwa chini na kujishusha. Vile vile pia mara nyingi watu wa namna hiyo wanakuwa wanasukumana ndani ya mji na migogoro kwao huwa haishi. Ukiona watu wa namna hii wanaelewana, ujue ni pale awali ambapo wanaanza uhusiano wao, lakini baadaye hugeukana na kuanza fukuto ndani ya uhusiano wao. Penzi lao au ndoa yao wanakuwa ni watu ambao wanatoa ahadi hata kama hawawezi kuishi pamoja, lakini kama ni kwenye uhusiano unaoanza wanakuwa wanapeana ahadi ambazo hazitimii, na zikitimia ndoa kwao inakuwa ni ya misukosuko. Kwa mfano, huyu mtu wa asili ya maji mara nyingi anarudisha nyuma mafanikio ya nyota ya moto, yaani yanazimika au kuweza kuyumba kwa kazi za mwenzake au biashara. Kumbuka kuna wakati mtu wa maji naye anajitia anajua, baada ya kuzoea magomvi ya ndani ya nyumba, naye huanzisha milipuko ya ugomvi na majibishano, kitu ambacho kinafanyisha mahusiano haya watu wawili wa moto na maji kuwa na ugomvi mkubwa au misukosuko au madai katika ndoa zao wanavyokuwa wanaachana. Na kwa upande wa nyota hizi za maji na moto zinakuwa zinasukumana kwa sababu maji yana uwezo wa kuuzima moto na moto una uwezo wa kuyachemsha maji mpaka yakakauka na kuweza kusababisha matatizo. Kwa hiyo vitu hivi viwili vinakuwa na nguvu kubwa za kisayari za kuweza kusukumana, kusababishana matatizo au kuleteana hasara katika mahusiano yao. Watu hawa wameweza kuwa na nguvu hizi kutokana na kwamba, kwa mfano, moto wa namba 1 na ukikutana na maji ya namba 4 kunakuwa pia na matatizo makubwa, kwa sababu kunakuwa na nguvu kubwa za uzimwaji au nguvu kubwa za urudishwaji nyuma wa mmoja wao. Kwa hiyo watu kama hawa mara nyingi wakiwa pamoja, kila mtu anakuwa mbabe, kila mtu anakuwa na nguvu, hakuna anayekubali kushuka, hamna anayekubali kuleta heshima kwa mwenzake pale wanapokuwa wameishi kwa muda mrefu wa migogoro na misuguano katika ndoa au uhusiano unaelekea kufikia kwenye ndoa. Kwa hiyo kama wewe una mtu wa namna hii, jaribu kulitambua hilo kwa kufuatilia vipindi vyetu vya nyota na kuweza kujua kama wewe uko na maji au moto, ili uweze kujua utatuzi ni kitu gani. Moja kwa moja nataka niwafahamishe kwamba nguvu hizi mbili zinakuwa na nguvu ambazo zenye msukumo. Hata kama wakitengana, unakuta kila mmoja anataka kufanya mafanikio ili aonekane yeye anaweza, lakini wanapokuwa pamoja wana nguvu za kurudishana nyuma. Na wale ambao wenye matatizo mbalimbali ya kimahusiano au tofauti za kinyota au nyota ambazo zinaendana na tayari ziko kwenye ndoa, anataka labda kumdhibiti mpenzi wake kama hajatulia, kuunganisha nyota, kuwarudisha wapenzi, mivuto ya biashara, kusafisha nyota, na wale wanaohitaji pete ambao huko nje ya Dar es Salaam wanaweza wakafanya mawasiliano na sisi kwa kutupigia picha vidole vyao vya mikono na kututumia kwenye WhatsApp yetu ya Mnajimu Kuluthum ili tuweze kujua vipimo vyao vya pete na kuwafikishia pete zao mikoani kwa kutumia mabasi na vile vile kutumia namba za siri kama ambavyo tunavyofanya kwa wiki mara moja. Kila Jumapili sisi tunatuma pete mikoani na nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kusoma viganja vyao vya mkono, vile vile waendelee kutuma viganja vyao vya mkono au kupiga simu kuweza kujua maelekezo kabla hawajatuma viganja vyao, ili waweze kusoma viganja vyao na kupewa majibu ya alama zilizoko kwenye viganja vyao. Kama tulivyosema, mkono ni kitabu, mkono una alama nyingi na mkono una nguvu nyingi, unaweza kuonyesha kila kitu ambacho kiko kwenye mkono wako. Niwakaribisha katika ofisi yetu iliyoko Kifuru, karibu na shule ya msingi Kifuru. Tunapatikana kila siku kasoro siku ya Ijumaa, na vile vile ofisi yetu iko karibu kabisa na barabara Na kwa wale wanaotokea Mbezi wanaweza kushushwa kituo cha Kifuru shule, na wale wanaotokea Kinyerezi kwa njia ya Kinyerezi huwa wanashushwa stendi alafu wanarudi nyuma kwa ajili ya kufika ofisini kwetu. Vile vile namba yetu itapita hapo chini, mtatupigia kwa wale ambao wako mbali wa mikoani ambao wanashuka wanahitaji maelekezo ya jinsi ya kufika ofisini kwetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu, niwakaribisha katika kipindi chetu kijacho tena cha Unajimu wa Nyota.